Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo Yanga Sports Club wamedhamiria kuweza kufanya mambo makubwa kuelekea katika msimu huo. Ni lazima wawe na facilities ama vifaa vizuri, bila kusahau wawe na benchi la ufundi zuri ambalo moja kwa moja litakwenda kuyatimiza malengo ya klabu ya soka Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao. Yanga Sports Club wamedhamiria kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga wameshakata tiketi ya kwenda kushiriki michuano hiyo, bila kusahau Young Africans wamedhamiria kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ndani ya Tanzania, yani ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii, sambamba na kombe lile la CRDB Bank Federation Cup ama FA kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima wawe na vifaa vizuri, wawe na benchi la ufundi zuri. Sasa mara baada ya klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kuachana na kocha wa Algeria, hapa tukienda kumuongelea Miloud Hamdi ambaye kwa sasa amejiunga na klabu ya soka ya Ismaili inayoshiriki ligi kuu nchini Misri. Basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kuingia sokoni kwa ajili ya kuweza kumtafuta kocha ambaye atakwenda kuivaa viatu vya Miloud Hamdi na kuweza kuifikisha safari ya hadi ambayo Yanga wameweza kujiwekea. Sasa kwa upande mwingine, fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na kocha wa Kiafrika Kusini, hapa tukienda kumuongelea Rulani Mokwena. Fahamu Rulani Mokwena ni kocha mzawa kabisa katika bara hili la Afrika ambaye amekuwa na mafanikio makubwa katika vilabu ambavyo ameweza kuvitumikia. Tunashuhudia Rulani Mokwena ni miongoni mwa makocha wadogo barani Afrika ambao wameweza kulitawala soka la Kitanzania. Fahamu soka la Kiafrika. Fahamu Rulani Mokwena ni kocha ambaye amefundisha klabu ya soka ya Masandawana ama the Brazilian, hapa tukienda kuongelea Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini Afrika Kusini kwa kipindi cha misimu kadhaa. Tunaona katika misimu ambayo ameweza kufundisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ameweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau ameweza kulitwaa kombe la ligi kuu pale nchini Afrika Kusini ambayo kama DStv Premier League, bila kusahau mara baada ya kuondoka katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns akajiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo tunashuhudia msimu uliomalizika 2024-25 alikuwa na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Mara baada ya kuitumikia klabu hiyo, tunaona kwa upande mwingine akaweza kuondoshwa pasipo kupata matokeo chanya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Habari kufikie ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya zamani ya Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca Rulani Mokwena kwa sasa yupo katika rada za klabu ya soka Yanga Sports Club, ambapo Yanga wameweza kumtumia proposal kutaka kocha huyo aje kukinoa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Cha kwanza ambacho Rulani Mokwena ameweza kuwajibu Yanga Sports Club, anataka kuifundisha klabu ambayo itakuwa na property ambayo itakuwa na viwanja, kiwanja chake chenyewe cha kufanyia mazoezi, yani watakuwa na property instrument, kwa maana kwamba yani watakuwa na kiwanja cha kufanyia mazoezi. Hiyo ndio matakwa yake ya kwanza ambayo anataka, bila kusahau kocha huyo anataka klabu ambayo moja kwa moja itampa uhuru wa kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi pasipo viongozi kuingilia maamuzi yake. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwa sasa ni kwamba kama kocha anaofahamika kwa jina Rulani Mokwena ameichomoa ofa ya klabu ya soka Yanga Sports Club, lakini kwa sasa kinachosubiriwa huenda kempu yake ama watu ambao wanamzunguka yeye wakaweza kumshawishi aweze kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa yenye fan base kubwa nchini Tanzania. Yanga Sports Club kwenye swala la mshahara wapo tayari kumlipa kiasi chochote kile ambacho kocha huyu Rulani Mokwena atakachokwenda kukitaka. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna uwezekano mkubwa deal ikafanikiwa, kwa sababu baadhi ya washauri wake ambao wanamzunguka Rulani Mokwena wameweza kumsii na kumshawishi aamue kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club licha ya kuichomolea ofa ya kwanza ambayo Yanga wameweza kuipeleka akitaka klabu ambayo itakuwa na uwanja wake wa kufanyia mazoezi, yani kiwanja kabisa kinachomilikiwa na klabu fulani. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda ili siwe tabu sana, kwa sababu ukiangalia Yanga Sports Club wana ushawishi mkubwa, ni klabu yenye mashabiki wengi, na ukiangalia kwa sasa Rulani Mokwena hana timu, huku akihusishwa zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly, nao pia wanataka kumsajili kocha huyu, lakini ndio hivyo, huenda akaangukia ndani ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Eh bwana, tuambie kama mdau wa Yanga, taarifa hizi za kocha Rulani Mokwena kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club, wewe kama mdau wa michezo umezipokea ukiwa maeneo gani? Na je, atakuwa kocha sahihi kwa Yanga Sports Club? Tuomoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.